Viwanja vya Posta na The Huddle ambayo ni show yako bora kabisa mpira wa kikapu ambayo inaruka kwenye Clouds TV kila siku saa 1:20 jioni na Jumamosi saa 6:30 mchana. Tumeamua kuandaa event maalum ya mpira wa kikapu ambayo hii ni TOT Bonanza. TOT Bonanza ni siku ambayo watu ambao ni mahususi kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Twitter wanakutana eneo moja kwa ajili ya kuenjoy, kubadilishana mawazo, kubadilishana fikra mbalimbali kuanzia michezo, biashara. Kuna wajasiriamali wengi sana, lakini The Huddle yenyewe iko hapa mahususi kwa ajili ya mpira wa kikapu ambapo tutakuwa tuna event mbili. Tutakuwa tuna event za mechi za kawaida za mpira wa kikapu, lakini tutakuwa tuna event nyingine ambayo inahusisha swala la 3 point shooting ambayo hii ni event ambayo itakuwa ya kwanza kabisa kufanyika kwenye TOT Bonanza. Watu ni wengi, takriban 10 ambao wote wanakuja kushindania kombe, lakini pia tuna merchandise ambazo zimetoka NBA na ndio swala la kusubiri kuona nani ataibuka mshindi, ambayo hapa hapa tutakuletea kila kilichojiri. Mmoja ya watu ambao ni prominent ama mara nyingi wanakuwepo kwenye tukio kama hili si mwingine bali ni mmoja wa wachezaji wa mpira wa kikapu anaitwa Shaw, ambaye yeye wana represent team inaitwa Lakers. Kwanza niambie, how do you translate, unabadilishaje, mliamuaje kwa nini kujiita Lakers kwanza?
Lakers kwanza ni timu yangu ambayo naishabikia NBA. Pia kwenye Twitter always tunaoangalia NBA usiku na nini, tukasema why not making a team inaitwa Lake Show for Bonanza, kwa sababu ni kitu kizuri, watu wana meet up, wanakutana, wanafanya mazoezi, wanaongea, wana make business hivyo. Kwa hiyo tukaamua kufanya like a team for Lakers. Alafu ukicheki Lakers hawaja perform vizuri sana for the past 7 years, mpaka leo ndo wame make to the playoff since 7 years zilizopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri for Bonanza, so that's why tukajiita Lake Show.
Leo tumeweka element mpya ambayo ni 3 point shooting. Kwa wewe inakupa picha gani na hasa kuongezeka kitu kama hicho?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu actually I'm in kwenye competition. Ukicheki ni kitu kinachoongeza chachu, yani kinaongeza seme inakuwa nzuri zaidi, yani competition inakuwa nzuri zaidi, Bonanza inakuwa nzuri zaidi. Ukicheki labda ile NBA All Star, kuna dunk, kuna nini. Kwa hiyo three point pia ni kitu kizuri ambacho umekileta ambacho tulikuwa tunakihitaji. We are making fun of it really.
Kwa kumalizia tu, tukio kama TOT Bonanza na impact yake kwa vijana kwa ujumla, unaweza ukaiongelea kwa mapana yako?
Kwa mfano ukicheki watu wana make business, watu wana make money, pia watu wanakutana kama hivi, mimi na wewe tunaongea hivi. Yaani ni kitu kizuri kikweli. Yaani mimi I think ni kitu ambacho kinahitaji hata at least iwe hata twice kwa miezi mitatu, twice kwa miezi mitatu. Ni kitu kizuri.
Naitwa Rosie na biashara yangu inaitwa Roseberry Creamery, na ni opportunity kubwa ambayo nimekuwa nikiipata kwa sababu naweza nikatizama mpira, basketball na pia kuuza biashara yangu.
The Huddle ambayo ni show yako bora kabisa ya mpira wa kikapu kupitia Clouds TV ndio imeandaa kitu hichi chote, lakini kwa kushirikiana na TOT Bonanza, na kikubwa ni kukuletea mpira wa kikapu kwenye kila eneo ambalo tunakuwa tunaliendea. Na hapa unapoona kinachoendelea ni mpira wa kikapu kawaida, ambapo timu zinacheza kwa ajili ya kushindania ubingwa ambao tumeuandaa na zawadi ambazo zitatangazwa hapo baadaye. Lakini kitakachofuatia ni 3 point shooting ambayo hii ni tukio maalum la mitupo ya pointi 3 ambayo ni kitu maarufu sana kwenye NBA All-Star Game. Kwa hiyo tunaleta vibes za NBA All-Star ndani ya Bongo, lakini ndani ya TOT Bonanza, jambo ambalo kimsingi ni furaha kwa watu wengi, na hii ndio tukio ambalo linaweka watu wengi kwa pamoja. Kwa ambaye afahamu, TOT Bonanza ni bonanza maalum ama makutano maalum ya kusherekea na kufurahia kwa ajili ya watu ambao wanapatikana kwenye mtandao wa Twitter, na imekuwepo kwa muda kidogo na inafanyika kila baada ya miezi mitatu, na The Huddle inaahidi kuendelea kuratibu utaratibu mzima wa mchezo wa mpira wa kikapu, kuhakikisha kwamba mpira wa kikapu unakuwa unachezwa kwenye kila eneo, kila wakati na kwa kila mtu. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa ambalo tunaendelea kuliweka hapa, lakini kikubwa tutakuletea washindi wote hapo baadaye na nani ameibuka mshindi wa 3 point shooting ambayo kama nilivyosema yenyewe tunatoa merchandise kutoka NBA.